Tukufu ya Dr. Harun Shaarawy TV. Lengo, madhumuni na shabaha ni kuendelea kukupasha habari mbalimbali na taarifa mbalimbali za matukio ya yale yote ambayo yanayojiri duniani, sawasawa yawe ni matukio yanayohusu masuala mbalimbali ya kisiasa au masuala mbalimbali ya kidiplomasia. Lakini lengo ni kutaka kujuzana na kutanua uelewa juu ya yale ambayo yatakayotokea au yale ambayo yanaendelea kushika hatamu katika vyombo vya habari ulimwenguni. Tukiwa bado tunaendelea kushikilia habari zilizoenea, habari za vita ambavyo vinaendelea, vita vya kihistoria, vita ambavyo vinatakiwa kuamua nani atakuwa mbabe ndani ya Mashariki ya Kati, ni nani ambaye atakayeungana na wengine, ambaye atakayeungana na wababe wengine duniani kama vile Marekani, Uingereza, Ujerumani, kama vile China, kama vile Pakistan, kama vile Korea, lakini kama vile Urusi. Ni nani ambaye atakayeibuka mbabe ndani ya vita hivi? Ndugu zangu, katika mambo ambayo tutakayokwenda kuyaangalia leo, tutaiangalia hotuba ya Mojtaba Al-Khamenei, kiongozi mpya wa Iran, hotuba ambayo kwa mara ya kwanza ameitoa, hotuba ambayo imebeba nukta za msingi na nukta muhimu. Miongoni mwa nukta hizo ni kuelezea juu ya yale ambayo mpaka sasa jeshi la Irani na serikali ya Iran imefanikisha na imefaidika kwa kupitia vita hivi. Lakini maamuzi ya Iran na ujumbe wake kuelekea katika nchi za Khaliji, nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu ambazo ni majirani zake, ni upi? Hayo ndiyo ambayo tutakayokuja kuangalia. Lakini vile vile bila kusahau ni kwamba tutakuja kuangalia mkakati uliopo baina ya ushirika wa utatu kati ya Iran, China pamoja na Urusi. Nini wanachokwenda kukiweka au kukisimika ndani ya Mashariki ya Kati? Ndugu zangu, awali ya yote ni waombeni kwanza mbonyeze alama ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya kuwa wa kwanza kupata makala zetu na ripoti zetu na taarifa zetu mara tu tunapoweka katika mtandao wetu huu adhimu wa YouTube kupitia chaneli yetu hii ya Shaarawy TV. Ndugu zangu, kwanza kabisa lazima tufahamu kwamba pamekuwa kuna majaribu mengi, pamekuwa kuna mashambulizi mengi, pamekuwa kuna mabadilishano mengi ya makombora, lakini pia kila mmoja kutumia nguvu zake ili kuhakikisha kwamba anamtenza nguvu mwenzake. Iran imekuwa ikifanya mashambulizi, lakini mashambulizi ambayo yanakuja kama sehemu ya kulipiza kisasi baada ya kuwa ameshambuliwa na ushirika wa Marekani pamoja na Israel. Kwa hiyo Iran anakuwa anafanya kama sehemu ya mashambulizi hayo. Tutakuja kuangalia nini ambacho kinachojiri kuanzia usiku wa jana mpaka hivi leo, na nini dhamira yake na agizo la serikali ya Iran kwenda katika falme za Kiarabu juu ya kuweka makambi ya Marekani katika nchi hizo. Je, Irani imewataka wafunge makambi hayo, na iwapo hawatofunga nini kitakachotokea? Ndugu zangu, kwanza lazima tufahamu kwamba huko nyuma ziko tawala nyingi sana ambazo zilipita. Walipita Daulatul Fursi, lakini pia ikapita Daulatul Rum, lakini pia ikapita Daulatu Uthmaniya. Lakini hizi zote ni empire ambazo zilijengwa kwa muda mrefu na zikakaa katika madaraka kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku zilikuja zikadondoka na utawala ukahama kutoka katika taifa moja na kwenda katika taifa lingine kuwa superpower in the world, kutoka katika mataifa ambayo yalikuwa yanatengeneza the superpower in the world na kwenda katika mataifa mengine ambayo mpaka sasa Ndiyo hayo ambayo yanayotengeneza superpower in the world. Lakini haya mataifa ni wazi kwamba kwa sasa na yenyewe yanaanza kufikia mwisho wake. Hivyo tunaweza kusema kwamba utawala na ile superpower ambayo iliyokuwepo inaanza kutoka na kuhama kutoka upande wa nchi za magharibi kwa kushirikiana na Marekani na kwenda katika nchi za Mashariki ya Kati. Unapokusudia upande wa mashariki, maana yake unakusudia China, unakusudia Urusi, lakini pia unakusudia Iran. Kiasi kwamba katika nadharia iliyokuwa imetengenezeka huko mwanzo dhidi ya taifa la Iran, kutokana na kile ambacho kinachodaiwa na Marekani pamoja na mshirika wake Israel, lengo kubwa ilikuwa ni kukamata soko la uchumi ndani ya taifa la Iran, kuhakikisha kwamba anaondolewa au utawala wa Ayatollahi Al-Khomeini unaondolewa, na baada ya kuondolewa, maana yake atawekwa mtu ndani au utawekwa utawala ndani ya Mashariki ya Kati katika nchi ya Iran ambao utasaidia kupatikana kirahisi mafuta kutoka katika nchi ya Iran na kwenda kunufaisha nchi ya Israel pamoja na nchi ya Marekani. Wakati huo huo, Marekani tayari ndiyo nchi ambayo imekwisha chukua tenda kwa kupitia makampuni yake makubwa kwa ajili ya kusambaza petroli katika nchi za Ulaya. Lakini petroli wanaitoa wapi na mafuta wanayatoa wapi? Wanahakikisha kwamba wanayatoa ndani ya Mashariki ya Kati. Kwa hiyo makambi yote yaliyokuwemo ndani ya Mashariki ya Kati yalikuwa ni makambi ambayo yanayosimamia maslahi ya Marekani ndani ya Mashariki ya Kati. Hayakuwa makambi kwa ajili ya kulinda usalama wa raia, hayakuwa makambi kwa ajili ya kulinda wananchi ndani ya mataifa hayo ya Kiarabu, bali yalikuwa ni makambi special yameandaliwa maalum kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani ndani ya nchi hizo, jambo ambalo sasa litakalowafanya Waarabu na nchi zao zote kwa ujumla, mafuta ambayo watakayokuwa wanayachimba, basi moja kwa moja Marekani ndiye atakayekuwa mnunuzi mkubwa wa mafuta hayo, kiasi kwamba ikawa ni sehemu ya ufyonzaji au utenzaji wa nguvu katika taifa la Uchina, ambaye na yeye pia ni miongoni mwa wale ambao wameshikwa na kuja juu katika kushikilia soko la dunia, pamoja na wingi wa mageuzi ya viwanda aliyokuwa nayo Mchina, lakini bado anategemea mafuta ili kuendesha biashara zake, lakini pia kuendesha viwanda vyake na uzalishaji wake. Hivyo mafuta mengi ambayo aliyokuwa anayategemea kutoka katika Mashariki ya Kati ndiyo hayo ambayo aliyokuwa anategemea kwa ajili ya uendeshaji wa uzalishaji ndani ya viwanda vyake. Sasa maana yake ni kwamba Marekani alikuwa anatengeneza njia ya kuhakikisha kwamba anaenda kutawala nchi ya Iran, lakini pia kutawala vyanzo vya mafuta ndani ya Mashariki ya Kati. Idha ni mchezo ambao uliochezwa, watu wengi sana hawakujua kwamba mchezo ambao uliochezwa baina ya Marekani pamoja na Russia, lakini pia pamoja na China. Ikumbukwe kwamba huko nyuma, kabla ya kuanza kwa vita hivi, Rais Vladimir Putin wa Urusi pamoja na Donald Trump wa Marekani walikutana katika jimbo la Alaska. Mkutano huu ulikuwa ni mkutano wa siri na hawakutaka kubainisha kile ambacho kilichojiri. Lakini leo ndio tunakuja kubaini kwamba Putin, moja kati ya njia alizozifanya kuhakikisha kwamba anamdhoofisha Marekani ni kufanya mazungumzo tofauti na matendo ambayo yanayokuja kutendwa. Tayari walikuwa wamekwisha kubaliana kwamba wagawane maeneo, kwa maana yeye aichukue Ukraine, Urusi aichukue Ukraine na Marekani aje aichukue Iran. Katika mazungumzo hayo ikawa ni kinyume kutokana na mtazamo wa rais wa Urusi Vladimir Putin. Na hii ilitumika kama sehemu ya kumuingiza gauge, kumuingiza katika mfumo Marekani pamoja na washirika wake, ili mwisho wa siku wadhoofike na waache kupeleka nguvu kubwa katika Ukraine, katika nchi ya Ukraine, nguvu kubwa kutoka katika nchi za Ulaya, lakini pia kutoka Marekani kuzipeleka Ukraine, ilhali wakati huo Urusi alikuwa na uwezo wa kuikamata Ukraine ndani ya wiki moja tu au ndani ya siku 10, lakini ameacha kwa sababu ni sehemu iliyoandaliwa vizuri kimkakati kama sehemu ya kifyonzeo. Yani tunaweza tukasema like sponge, ni kama vile sponge ambayo kila msaada utakaokwenda pale, basi mapambano yale yatakavyoendelea taratibu, lengo lake ni kuhakikisha kwamba nchi hizi za Ulaya ziweze kudhoofika na Marekani iweze kudhoofika kijeshi. Halafu wakati huo tayari Iran ilikuwa imekwisha jiandaa kwa takriban miaka 40. Na maandalizi haya ya vita hivi vilianza zaidi ya miaka 20 takriban iliyopita. Na hii ni sehemu ya matukio baada ya kuona kwamba Afghanistan imevamiwa na imedondoshwa utawala wake. Iraq imevamiwa na imedondoshwa utawala wake. Libya imevamiwa na imedondosha utawala wake. Sasa hii ikaleta taswira kwamba tangiapo tunapaswa kuchukua somo, lakini pia kujiandaa kivita kwa namna yoyote itakavyokuwa, jambo ambalo limepelekea Iran kuwa wavumilivu na kuwa wenye subira na kufunga mkanda wa kuvumilia njaa, ili mwisho wa siku kuandaa ulinzi wa kutosha, ulinzi ambao utakaowafanya wa Iran waweze kuthaminiwa na kufaidi rasilimali yao. Kwa hiyo haya matunda tunayoyaona sasa ni kwamba Urusi pamoja na China walichangia kumwingiza Marekani katika mfumo, na kwa kuwa yeye alitegemea nguvu zake bila ya fikra, kutanguliza fikra, jambo ambalo leo hii limemgharimu kutokana na hasara kubwa ambayo anaipata, lakini wakati huo huo ramani ya kusema kwamba anakwenda kuitawala Iran tayari matumaini yake yamekwisha futika. Ndio maana utaona kuna wimbi kubwa la wanajeshi ambalo ameruhusu liondoke ndani ya Mashariki ya Kati, lakini kwa aina ya mashambulizi ambayo yanayofanywa na Iran kwenda kushambulia makambi yote yaliyoko ndani ya Mashariki ya Kati, makambi ya Marekani, ni wazi kwamba hasara anayoendelea kupata ni kubwa mno, tofauti na ambavyo alivyofikiria. Hii inatupa taswira gani? Hii inatupa taswira kwamba vita hivi, muamuzi rasmi wa vita hivi hayuko nje ya huu utatu baina ya Urusi, Uchina pamoja na Irani mwenyewe. Na haya yamethibiti pale ambapo Iran imeweza kutoa kauli kupitia mshauri wake mkuu wa mambo ya kijeshi ambaye ameeleza wazi kwamba hiki ambacho mnakiona na kwa namna ambavyo tulivyojiandaa, kwa silaha ambazo tulizonazo na kwa nguvu ambayo tulioitengeneza kwa muda wa miaka takriban 40 tangu mwaka wa 1979, maana yake hii nguvu mnayoiona mpaka sasa tunaweza kusema kwa uchache, ikiwa kama vita hii itapiganwa kwa muda mfupi na kwa uwezo ambao tulionao na kwa namna tulivyojiandaa, kama tutapigana kwa muda mfupi, basi ni kuanzia miaka 10 takriban. Unaweza ukaona wanajiamini kwa kiasi gani, lakini pia wana hazina kubwa ya makombora ya silaha pamoja na drone ya kiasi gani. Irani ndiyo nchi ambayo inasadikika kwamba inaongoza kuwa na makombora mengi zaidi, ambayo pia yamekuwa wakati mwingine hata wagunduzi wanashindwa namna ya kuyapa majina. Iran ndiyo mji pekee, ndiyo nchi pekee ambayo ina drone nyingi zaidi za kivita kushinda hata hizi nchi ambazo ndio leo tunaziona kama ni superpower in the world. Sasa ukija ukaangalia kwamba Iran ndiyo taifa ambalo lina mji chini, lakini mji wa makombora pamoja na mji wa drones. Yote hayo kwa sababu ya kuandaa vita ambavyo leo hii vinaenda kuipa heshima Iran. Ikumbuke kwamba utawala huu unahama kutoka upande wa magharibi, ambapo unahama kutoka Marekani, unahama kutoka Uingereza, unahama kutoka Ujerumani, unahama kutoka Portugal, unahama kutoka Denmark, unahama kutoka Uholanzi, na tayari kuja sasa upande wa Mashariki ya Kati. Iran ameweza kuthibitisha ukubwa wake pale ambapo alipoamua kutoa tangazo la kufunga bahari lango kuu la Hormuz, na kwamba hakuna meli yoyote ambayo itakayoweza kukatiza katika lango hilo bila kibali. Lakini wakati huo huo ametengeneza na kutoa tangazo maalum kwa nchi zote ambazo zimemzunguka kwamba ili uweze kupita katika mlango wa Hormuz ni kwamba ni lazima uhakikishe kwamba unavunja mahusiano na nchi ya Marekani. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba miongoni mwa mikakati mikubwa ambayo inayofanywa kwa sasa baina ya Mchina, Urusi pamoja na Iran ni kuhakikisha kwamba wanamuondoa Marekani ndani ya nchi za Mashariki ya Kati, kwa sababu yeye ndiye amekuwa chanzo cha matatizo ndani ya nchi hizo. Yeye ndiye amekuwa chanzo cha migogoro ndani ya nchi hizo, na yeye ndiye amekuwa chanzo cha vita ndani ya nchi hizo. Kwa hiyo mpaka sasa tathmini inaonyesha wazi, pamoja na kwamba kuna mashambulizi ya Marekani na Israel yanayofanywa ndani ya Iran, lakini mpaka sasa tunathubutu kusema kwamba ushindi upo kwa Iran kutokana na mikakati yake aliyoiweka, lakini pia kutokana na mpangilio mzuri wa mashambulizi ambayo anayoyafanya. Hapo jana kuamkia leo, Israeli imefanya mashambulizi mbalimbali katika nchi ya Iran, ikiwemo kwenda kushambulia eneo la benki na kuua wafanyakazi waliokuwa wameingia shifti, jambo ambalo sasa limepelekea serikali ya Iran na jeshi la Iran kutoa tangazo maalum na wito maalum kwa mataifa yote ya Kiarabu ambayo yanayomzunguka na yanayofanya ushirikiano wa kibiashara na wa kibenki na nchi za Marekani na Israel kwamba wafunge ofisi na waondoke, kwa sababu moja kwa moja anakwenda kushambulia maeneo hayo. Na ni kwa nini anakwenda kushambulia maeneo hayo? Na ni kweli kwamba haki ya kushambulia maeneo hayo bado anayo. Ikumbuke katika kanuni za Umoja wa Mataifa, kanuni za Umoja wa Mataifa kuhusu maswala ya amani na maswala ya kivita, kanuni namba 3314 ya mwaka wa 1974. Kanuni hii inaruhusu kwamba ukishambuliwa kwa namna yoyote ile, ukishambuliwa kupitia majirani zako au kupitia mataifa mengine, basi una haki ya kujilinda kwa kurejesha kisasi kwa mataifa hayo ambayo huyu adui anayatumia kama sehemu ya kulinda. Lakini pia katika chapta ya 54 ya Umoja wa Mataifa juu ya masuala ya amani, kwamba yeyote atakaye kuchokoza basi una ruhusa ya kumjibu. Yoyote yule ambaye atakayekuchokoza kwa mbinu za kivita au mashambulizi yoyote ya kivita, basi una haki ya kujitetea na kumjibu. Hatua hii sasa imeipa serikali ya Iran na jeshi la Iran go ahead ya kwenda kushambulia sehemu zote za vituo vya huduma za kijamii katika nchi yoyote ambayo iliyompa ruksa Marekani pamoja na Israel ya kwenda kushambulia huduma za kibenki. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba taifa la Iran ni moja kati ya mataifa ya Kiislamu, ni moja kati ya mataifa ambayo yanaongozwa na sheria za Kiislamu. Sasa nini ambacho kinachoenda kutokea? Kinachotokea kwamba alqisasul haqu, kisasi ni haki. Kama ulimpiga mwenzako ngumi ya jicho na ukasababisha jicho lake liondoke, basi na wewe unatakiwa upigwe ngumi ya jicho na jicho lako liondoke. Kama ulimng'oa mwenzako jino, basi na wewe jino lako linatakiwa ling'olewe kwa mfano ule ule aliyong'oa mwenzako. Sasa Iran imekwenda kuchokozwa tangu mwanzo wa vita, na hizi siku zote walichokuwa wanafanya ni kujibu mashambulizi ambayo yaliyokuwa yanatupwa kwao. Sasa Iran ilichofanya kwa sasa, au hatua ambayo inayokwenda kufanyika kuanzia leo usiku, maana yake ni kwenda kupiga maeneo ya kibiashara ambayo Marekani na Israel anashirikiana pamoja na nchi za Waarabu. Lakini Marekani na Israel wamewekeza katika nchi hizo. Marekani na Israel ndio ambao wanaoshirikiana kusuka njama kwa ajili ya kuishambulia Iran. Sasa Iran anakwenda kuyajibu haya. Kwa nini anakwenda kuyajibu haya? Ni kwa sababu ya kutaka kuwadhoofisha kiuchumi ili wasiweze kukabiliana na mashambulizi ya Irani kwa kununua silaha au kuagiza silaha kutoka nje. Kwa hiyo adui unapotaka kumuua lazima uangalie ana uchumi wa kiasi gani na maeneo gani ambayo nikitaka kumpiga, iwapo nitampiga, basi ninaenda kumwathiri moja kwa moja katika uchumi wake. Sasa hiki ndicho ambacho kinachokuja kufanywa na serikali ya Iran. Sasa tukigeukia katika hotuba ya Mojtaba Al-Khamenei, kwa mara ya kwanza anatoa hotuba nzito, hotuba ambayo imebeba zaidi ya mambo saba, lakini hapa kwa nafasi tulionayo tunaweza tukazungumzia mambo machache kulingana na kipindi chetu. Sehemu ya kwanza katika hotuba yake, Mojtaba Al-Khamenei ameeleza wazi kwamba mfereji wa Hormuz utaendelea kufungwa huku ukitumika kama silaha ya kiuchumi kwa mataifa ambao ni maadui zake. Kwa maana nyingine kwamba mfereji wa Hormuz na bahari ya Hormuz ikifungwa, hii inatumika kama sehemu ya kuwaathiri kiuchumi mataifa ambayo ni maadui zake. Na ukweli ni kwamba pamoja na kwamba Rais Donald Trump alitangaza kwa kutaka kuonyesha ubabe na kuendeleza ubabe wake dhidi ya mataifa mengine kwamba meli zitapita na wao watazishindikiza, jambo ambalo haliwezekani kiufupi, kulingana na namna Irani alivyoufunga mfereji wake. Lakini mwisho wa siku kwamba Iran imetapakaza mabomu katika eneo hilo kiasi kwamba laiti kama Marekani atatumia ubabe kutaka kupita hapo, basi kitakachomkuta ni kuangamizwa kwa meli hizo. Lakini wakati anatoa hilo tamko, tayari kuna meli takribani tano zenyewe ziliona kwamba ipo haja ya kuweza kupita, ikiwemo meli ambazo zinazotoka katika bahari ya Thailand. Meli hizo tano zote zimeshambuliwa, kuonyesha kwamba lango hili ni gumu na lango hili ni mali halali kabisa, yani ya Iran. Lakini pia katika hotuba ya Mojtaba Al-Khamenei amesema wazi kwamba Marekani iondoe vituo vyake vya kijeshi ndani ya nchi za Mashariki ya Kati, kwa sababu uwepo wa vituo vya kijeshi ndani ya Mashariki ya Kati havipo kwa ajili ya kutunza na kulinda usalama wa raia ndani ya Mashariki ya Kati, wala sio kwa ajili ya kulinda nchi hizo zisije kuvamiwa, bali majeshi yake yako pale kwa ajili ya kulinda maslahi ya Marekani kama ambavyo tulivyozungumza. Lakini sehemu ya pili, majeshi yake yako pale kwa sababu ya kueneza ule utawala wa imperialism, utawala wa kibeberu, kiasi kwamba pasitokee taifa lingine ambalo linaweza kukamata rasilimali za nchi hiyo isipokuwa yeye mwenyewe. Sasa hii unaweza ukaona ni namna gani malengo ya Iran kwamba hayapo kwa ajili ya kumaliza vita, yapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Marekani anaondoka ndani ya Mashariki ya Kati na mataifa ya Kiarabu yanaendelea kula rasilimali yao wao wenyewe. Lakini pia Mojtaba Al-Khomeini amezungumza kwamba Iran haina vita na maadui zake, wala Iran haina vita na majirani zake. Kwa maana nyingine ni kwamba vita ya Iran kwa rafiki zake na nchi zake jirani ni kwa ajili ya kushambulia maeneo ya mkakati ambayo Marekani ameweka maeneo hayo kwa ajili ya kunyonya uchumi ndani ya Mashariki ya Kati. Lakini vile vile Iran ameelezea Mojtaba Al-Khomeini kwamba Iran italipiza kisasi cha damu ya mashujaa wote waliouawa. Iran italipiza kisasi cha mashujaa wote waliouawa katika vita hii. Maana yake hapo unamkusudia Al-Khomeini, lakini pia unakusudia wale watoto waliouawa shuleni, lakini ukusudia damu ambazo zinaendelea kumwaika bure tu bila kuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo Iran imeapa kwenda kufanya kisasi. Lakini pia nukta namba sita ni kwamba kuharibu miundombinu ya mafuta, kwamba Iran imefanikiwa kwenda kuharibu miundombinu ya mafuta ndani ya vituo ambavyo Marekani alikuwa amewekeza ndani ya Mashariki ya Kati. Hatua hii inahesabika kuwa ni moja kati ya hatua muhimu sana ambayo imetumiwa na Iran kuhakikisha kwamba anadhoofisha maadui zake kwa kuharibu miundombinu ya kiuchumi. Ikumbukwe kwamba nchi za Ulaya tayari zimekwisha anza kuona joto la jiwe na baadhi ya nchi zimeanza kujikataa, kujitoa katika muungano na ushirika na nchi ya Marekani kama vile Ufaransa, Ujerumani pamoja na nchi zingine, Ufaransa, kwa ajili ya kujiondoa katika kivuli cha Marekani. Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake nchi za Ulaya zinapojiondoa kutoka kwa mshirika wake Marekani, maana yake sehemu ya kwanza ni kwamba wanakwenda kujiunga na umoja wa nchi za Iran, China pamoja na Urusi, ikiwemo Korea. Lakini wakati huo huo, katika mambo makubwa na ya msingi na ya muhimu ni kwamba kuachana nchi hizi kuachana na Marekani pamoja na siasa yake, maana yake ni kukaribisha mahusiano mazuri ya kidiplomasia baina ya Marekani, baina ya Iran, Urusi pamoja na China. Ndugu zangu, vita hivi sio vita ndogo, wala sio vita ambayo watu wengi walikuwa wanadhani kwamba ndani ya wiki moja itakuwa imemalizika au ndani ya masiku machache itakuwa imemalizika. Kumbukeni kwamba Iran ni moja kati ya mataifa yamekuja kudhihirishia ulimwengu kwamba innal umura daqiqa mimma yahiju lahu alazim, mambo madogo siku zote ndio huwa yanaleta mambo makubwa. Tunaweza tukasema kwamba ndondondo si chururu, kwamba ile ndondondo katika ndoo ndiyo mwisho wa siku hujaza ndoo. Sasa Marekani alikuwa amejiamini na hakutaka kuwasikiliza wale alkhubaraul harbia, wale wataalamu na wabobezi wa mambo ya kivita ambao walimkatalia asiingie vitani Kutokana na uchache wa silaha walizonazo, lakini pia kutokana na vita hivyo kutotambulika kwamba ni vita vya nini, lakini pia kutokana na vita hivyo kuwa ni vita ambavyo lengo lake namna ilivyokaa